Ndio. Haki ya kuweza kuishi mahali ambapo tunaishi. Ndio. Sisi kuna watu wana ugatuzi. Ni haki yetu kuishi mahali ambapo tunaishi.
Mimi kwa majina naitwa Amani Waya. Mimi ni mkazi wa Ugatuzi na pia mimi ni mkereketwa na mtetezi wa haki za binadamu, na ndiyo sababu nimejumuika na wanaugatuzi wenzangu kuandamana leo na kuleta kilio chetu kwa ofisi ya Deputy Commissioner. Ukweli ni kwamba tumekuwa na shida pale Ugatuzi, na shida hii inahusu mabwenyenye ambao japokuwa tumekaa pale Ugatuzi kwa miaka zaidi ya 12, imetokezea bwenyenye mmoja ambaye amejipatia majina mengi na amesajili kampuni kadhaa, lengo lake kubwa likiwa ni kutufurusha kutoka katika kile kipande cha ardhi. Sisi tumeishi pale na jamii zetu, tunafanya biashara pale, tumeezeka pale na hatuna mahali pengine popote pale pa kuenda. Ninataka kutoa ombi langu maalum kwa niaba ya wana Ugatuzi kwa rais wetu mpendwa Dr. Samoei Ruto na Deputy President wetu Bwana Gachagua. Shida ya ardhi na hili tatizo ambalo linakumbana na sisi, kwa upande mwingine linakuwa na sura ya kisheria, lakini kwa kiasi kikubwa hili ni janga ambalo linatukabili kutokana na uwezo ambao mabwenyenye wako nao, uwezo wa kifedha na uwezo wao wa ushawishi katika siasa. Na wengi wetu ambao tumekuwa tunaishi Mombasa tunaelewa jinsi vile siasa ya Mombasa imekuweko katika tawala na uongozi zilizopita. Katika kaunti ya Mombasa kuna ile siasa tunasema siasa ya wala watu, ya kuwa mnyonge yuko tayari kumsukumia mwenye nguvu, yuko tayari kumsukumia mbali mnyonge bila kujua ama kujali haki zake. Na sisi tunaleta ombi na kilio chetu kwa rais wa taifa letu la Kenya na deputy president wetu. Wao wana uwezo wa kusimama na kulinda haki zetu za kikatiba kama wananchi ambao tunaishi Ugatuzi. Wao wako na uwezo kama viongozi wa nchi hii, wako na uwezo wa kuingilia kati, na niombe letu kwamba wanaweza kuingilia kati haraka iwezekanavyo kabla mabwenyenye hawa ambao wako na ushawishi mkubwa wa kifedha na ushawishi mkubwa wa kisiasa, kabla hawajatukanyaga na kututupilia mbali. Na kama tunavyojua, umilikiji wa property kama vile ardhi ni haki ya kikatiba. Na sisi kama Ugatuzi ambao tumeezeka pale kwa miaka mingi, tumejinyima, tumejenga pale. Najua kwamba serikali iko na mpango wa kujenga zile nyumba ili kusaidia watu ambao wamekuwa na shida ya makazi. Kwa upande wetu tumejitahidi katika unyonge wetu na udhaifu wetu, tumejitahidi na tumeweza kugharamika na kujenga makao pale. Na kama sisi watu ambao ni mmoja wale ambao watakuwa wakitoa ushuru kwa ajili ya kujenga haya makazi, sisi hatutakuwa na lazima ya kupewa makazi, maana kwa uwezo na neema Mwenyezi Mungu tumeweza kujijengea wenyewe. Kwa nini makazi yetu yaje yafurushwe? Kwa nini kama wakazi wa Ugatuzi tuje tukue auctioned? Sisi tunamlilia rais wetu kadri Mungu anavyompatia neema na hekima na nguvu kila siku ya kuongoza taifa hili letu la Kenya, asitusahau. Sisi ni watu wake, asitusahau. Tafadhali ainuke kadri ya uwezo wake na nguvu zake, yeye pamoja na deputy president wasikie kilio chetu na watutetee, wasiache mabwenyenye watukanyagie mbali. Tukifurushwa Ugatuzi tutaenda wapi? Kitu cha kwanza, unajua kwamba lengo kubwa la serikali ni kwamba lilete ajira na liondoe umaskini. Lakini kama kutakuwa na habari ya kuvunjiwa, kama kutakuwa habari ya sisi kukosa vyeti miliki vile ardhi, tutaweza kuchangia vipi kukua kwa uchumi wa Kenya? Tunavyojua urban poverty inapanda katika kaunti ya Mombasa, na sisi kama wana Ugatuzi wengi wetu tumeezeka, tumeweza kuajiri mtu mmoja, watu wawili. Kwa njia nyingine tunachangia kukua kwa uchumi wa Kenya. Je, itakuwaje bwenyenye kwa sababu ya uwezo wa kifedha alio nao na kwa sababu ya ushawishi wa kisiasa alio nao, leo aje atudhalilishe, wakati viongozi wetu kama president na deputy president wakiona hivi? Ninaamini ya kwamba ni jambo ambalo bwana president huwezi liruhusu. Not in this 21st century. Hii mambo wanaleta hawa yamepitwa na wakati, na sisi tunakusihi bwana president na bwana deputy president, tafadhali msimame katika uwezo na mamlaka yenu ya kikatiba, mtutetee kama wananchi, mtutetee kama watu ambao tunawaangalia nyinyi kwa ajili ya msaada. Hatuna mtu mwingine ambaye anaweza kututetea, na kupitiana kwenu taasisi zozote ambazo zinahusika katika kushughulikia jambo hili tunazisihi zitende haki.
Tunazisihi zitende haki, zisimamie katiba na zisimamie haki zetu kama wanyonge na kama Wakenya. Na Bwana President, utakapotufanyia hivyo sisi tutakushukuru sana. Nani anayejua Mwenyezi Mungu alikupatia hiyo nafasi ili usaidie watu kama sisi, na kwa sababu wewe ni mcha Mungu, unaguswa na kilio na mateso ya watu wako. Tafadhali Bwana President, Deputy President, itikieni kilio chetu na mfanye hala hala, mje mtusaidie, maana macho yetu yako kwenu kama viongozi. Hili jambo la ardhi katika kaunti ya Mombasa na katika pwani ujumla limekuwa ni donda sugu. Tawala zilizopita, tusidanganyane, zilishindwa kutatua jambo hili. Kwa hivyo Bwana President na Deputy President, mko na mtihani. Je, mtihani huu mtaupita ama mtauanguka kama tawala na serikali zingine zilizokuwepo? Hayo ndiyo maombi yangu kama mkereketwa na mtetezi wa haki za binadamu, na hayo ndiyo maombi yangu kama mkazi wa sehemu ile ya Ugatuzi. Asanteni.
Yangu ya nyumbani kumezuka utata wa kwamba hilo shamba tunatakikana tutoke. Sasa dakika hii sisi twatoka pale, twenda wapi? Tumekuwa hapo zaidi ya miaka 15, watoto wote wamezaliwa hapo. Leo hii tuambiwa kwamba tuhame, tuhame twende wapi? Na sisi tu wa Kenya. Sasa basi tunakuomba kwa unyenyekevu, Bwana Samuel Ruto, sisi tulikupigia kura kwa nia moja, na hivi sasa tumefikwa na janga kama hilo. Una haki Bwana Ruto kututetea kwa hali na mali. Tunakuomba Bwana Ruto, haswa mimi ninayezungumza hapa, niko na watoto ambao hata wengine ni wanajeshi wako, wanalinda nchi yao, wanakulinda hata wewe. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu uwajalie wawe na imani na nchi yao, na sisi tukaao Ugatuzi, si mimi, sote tunaokaa Ugatuzi. Bwana Samuel Ruto, tafadhali wewe hata si mjukuu wangu, ni mtoto wangu wa mwisho wewe. Mimi nakuomba kwa unyenyekevu utusaidie na janga kama hili, Bwana Samuel Ruto. Kwa hayo, shukrani.
Mahali ambako mnyonge anaona mahali atapata haki ni mahakamani, na tunaomba mahakama ihakikishe kwamba inasikiza vilio vya wanyonge, sio mabwanyenye wale wanatumia mlango wa nyuma, badala ya kupita kwa mlango anapita kwa dirisha kusema hata anashtaki yule mtu ambaye alikuwa kuna hiyo ardhi, na hata hao watu hawako na hakuna stakabadhi, na hatutakubali hiyo mahali ni kwetu, ni ukora na tutaishi hapo.